Mashariki kutoka hapa katika chumba cha matangazo. Mimi ni mtangazaji wako Paul Kirobi. Karibu kwenye taarifa za TV47 Matukio. Lakini kwanza kabisa wacha nikupashe vidokezo. Mahakama yakosa kutoa uamuzi wa kesi ya mauaji ya mfanyabiashara Monica Kimani hadi mwezi ujao. Waathiriwa mafuriko katika kaunti ya Tana River walalamikia kutelekezwa na serikali katika usambazaji wa chakula cha msaada.
Tunaomba msaada kwa serikali, hatuna chakula.
Na Rais William Ruto azidi kuwasuta wanaopinga miradi ya serikali kama vile ule wa ujenzi wa nyumba, akisema kuwa kazi itaendelea. Unafuatilia matangazo kupitia mtandao wa Facebook TV47 Live. Tuandamane. Mahakama Kuu imehairisha kutoa hukumu katika kesi ya mauaji inayowakabili Joshua Irungu almaarufu Jowie na aliyekuwa mtangazaji Jackie Maribe. Wawili hawa wanadaiwa kuhusika katika mauaji ya mfanyabiashara Monica Kimani mwaka 2018. Katika uamuzi huo wa kuahirisha kutoa hukumu, Jaji Grace Nzioka amesema kuwa angali anatathmini baadhi ya ushahidi uliowasilishwa Jumatatu juma hili. Uamuzi huo sasa unatarajiwa kutolewa Januari tarehe 26 mwaka ujao. Tukiachana na taarifa hiyo, kwingineko, Rais William Ruto amesema kwamba serikali yake itasimama kidete ili kuhakikisha kwamba kila Mkenya ananufaika na mipango ya serikali ambayo ni kuunda ajira ili kuwakwamua kiuchumi. Akizungumza alipozuru katika kaunti ya Kajiado kwa uzinduzi wa mradi wa ujenzi wa reli ya kutoka Ngong kuelekea Riruta, Rais ameisuta mrengo wa upinzani wanaokuwa vizibo kwa mipangilio ya serikali ili kuelekea mahakamani.
Ya mbele. Hapa ni muhimu na nakubaliana ya kwamba hii mradi ipatie ajira vijana wa Kenya, ipatie ajira vijana wa Ngong, si namna hiyo? Na mbali na hii mradi pia tuko na mambo matatu mengine, kwa sababu mimi niliwaeleza ya kwamba tatizo kubwa tuko nayo Kenya, changamoto kubwa ni ukosefu wa kazi. Vijana wako wengi wamemaliza shule, lakini matatizo ni ajira. Ni kweli ama si kweli? Ndio tumesema na ajira haiwezi kupatikana kiholela, lazima ipangwe vile ajira itapatikana. Na ndio nimeweka mpango ya housing. Hiyo mpango ya housing saa hizi nikiongea na nyinyi, kwa ile sites tunaendelea nazo Kenya, tuko na vijana 120,000 wanafanya kazi. Na mimi nataka sasa hii ya Ngong, na nashukuru hawa viongozi, wewe Ngogoyo, wewe Sunguya, wameniongelesha hapo mpaka wamekubaliana ya kwamba tukate hii shamba kidogo tujenge nyumba 5,000 hapa ya kwanza. Na kwa sababu hawa viongozi wamekubaliana, mimi kufika Februari mimi nitakuwa hapa na contractor. Mnasikia? Mimi nitakuwa hapa na contractor. Na nyinyi vijana wa Ngong mjipange. Tutahitaji vijana 2,000 ya kufanya hiyo kazi ya Ngong hapa. Vijana wa hapa mko tayari? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Mko tayari? Hapa tutahitaji architect, tutahitaji engineer, tutahitaji electrician, tutahitaji plumber, tutahitaji mason, tutahitaji carpenter, tutahitaji hata watu wa mkono. Hiyo kazi yote nimesema utashindwa kujipanga na moja. Hata kama wewe si engineer, si unaweza kufanya kazi ya plumber. Na kama hujui plumber, unafanya technician ama electrician. Na ikikosekana yote, hata kazi ya mkono jameni utashindwa. Tunaelewana? So hapa mimi nitarudia, nilikuwa natafuta shamba Ngong, nilikuwa natafuta shamba Kajiado North, nikakosa.
Ni taarifa ambayo tunazidi kufuatilia kwa kina zaidi, mtazamaji. Kwingineko, baadhi ya viongozi kwenye kaunti ya Tana River wametakiwa kuwa waadilifu wanapopeana misaada ya chakula kwa waathiriwa mafuriko katika kaunti hiyo. Kwa mujibu wa baadhi ya waathiriwa mafuriko katika eneo bunge la Garsen kwenye kaunti ndogo ya Tana Delta, wamekerwa na hatua ya baadhi ya viongozi wanaopeana misaada kwa kuegemea upande mmoja. Waathiriwa hao wamesisitiza umuhimu wa viongozi wa kaunti hiyo kuwa waadilifu na kuhakikisha kuwa misaada ya chakula yanayotolewa kwa uwiano na kwa haki na pia iwafikie wale wote walioathirika kutokana na mafuriko bila Ubaguzi au upendeleo wowote ule. Wakati huo huo, ametoa wito kwa serikali ya kitaifa na ile ya kaunti ili pamoja na mashirika yasiyo ya kiserikali ili kujitokeza na kuwasaidia wakazi.
Kwa hivyo tunaomba serikali. Saa hii tumetoka huko Shaka Bay, tumetoka Kongolola, wengine wametoka Dhalu, wengine wametoka Gumba, wengine wametoka Wata, wengine wametoka kwa Ordei. Hapa community zote tuko pamoja, tuko Tarasaa. Tunaomba msaada kwa serikali. Hatuna chakula, hatuna hata majumba. Kuna wengi wetu hawana majumba, hawana pa kukaa. Tukitoka na kwa kambi, hatujui wengine waenda kukaa wapi. Kwa hivyo tunaomba msaada kutoka kwa serikali, tunaomba msaada kutoka kwa ofisi zote.
Ali Hashaka hajatuletea resheni yoyote, tunashangaa kwani hiyo kiti chake alichopata ni cha Kusha peke yake, manake resheni yake anapeleka kwa side moja peke yake. Wa side nyingine Wapokomo, Wagiriama, other tribes, Wajaluo, makabila yote hawajaletea chochote. Ikija ration inapita sehemu ya Chara huko kwenda mbele mbele na huko kwa side yake peke yake. So tunaomba Ali Hashaka utuletee ration kwa sababu hicho kitu tulichokupa si cha side moja peke yake.
Sasa women rep tunalia kukuhusu wewe, tuletee chakula. Tumeathirika kama Wakenya wote, tumeathirika. Women rep wetu, utuangalie sisi wamama, watoto wa kike, wazee wetu pia. Mimi naongea kama mama wa Tarasaa.
Tukitoka maeneo hayo kwa sasa tunafululiza hadi katika kaunti ya Kiambu ambapo gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi ameelezea mipango yake ya kuendeleza miradi mbalimbali ya kaunti. Akitoa hotuba yake katika makao makuu ya bunge la Kiambu, Wamatangi amewarai wawakilishi wadi kushirikiana ili kutimiza maono yake. Wakati huo huo, amekashifu viongozi wengine ambao wamekuwa wakichochea na kuendeleza vita kati yake na wawakilishi wadi katika bunge la kaunti ya Kiambu. Katika hotuba yake, gavana Wamatangi amesema kuwa baada ya kuthibitishwa kwa wenyekiti katika manispaa mbalimbali watapokea msaada kutoka kwa Benki Kuu ya Dunia. Wajumbe hao wameelezea kuridhishwa na hotuba yake ya gavana Wamatangi, huku wakiomba umoja kati ya wajumbe wote ili waweze kukusanya kodi na vilevile kupitisha miswada ambayo inalenga kuwafaidi wana Kiambu katika kaunti hiyo. Aidha, kaunti hiyo inapania kukusanya ushuru zaidi na kuziba mianya na pia kupunguza kutumia kiholela rasilimali ya umma ili kuwafikia malengo yake.
We shall hang together, as I said before. If we don't, we shall hang separately, Mr. Speaker, if we don't stand together at this time, Mr. Speaker. Establishing the following 11 markets in Lusigeti, Theta, Gituamba, Ndumberi, Kamburu, and Shenda. Others are Bibirioni, Karia, Gathanje, Githega, and Karatu. Mr. Speaker, all those markets are under the county government program. We have other markets, Mr. Speaker, about 28 of them, which the county government is also establishing in partnership with national government. We are unequivocal as the county executive arm of this government that the services that the arm, that is the legislature, plays is critical and vital to service delivery, Mr. Speaker.
Entire committees in this assembly has been working day and night to make sure that we attain our goals and the objective of this assembly. We want to assure you that we shall not be a let down. The registration that we are supposed to, the budget and appropriation committee, because of the supplementary, is still ongoing, and we have given them timeline as a part of leadership, and we want to assure you, before even straightly before we embark on February, we shall have a special sitting and make sure that we have approved all the necessary registration to make sure that Kiambu is moving.
Naam, tukitoka katika kaunti ya Kiambu kwa sasa tunafululiza maeneo mengine ambapo vyuo vikuu vya kibinafsi sasa vimeishinikiza serikali kuingilia kati na kusaidia katika ufadhili wa vyuo hivyo baada ya serikali kuondoa mradi wa kuwafadhili wanafunzi katika vyuo hivyo vya kibinafsi. Akizungumza katika sherehe ya mahafali katika chuo kikuu cha Gretsa, kansela wa chuo hicho Kibathi Mbugua amesema kuwa wameshuhudia kupungua kwa wanafunzi ambao wanataka kujiunga na vyuo hivyo vya kibinafsi. Aidha, ameongeza kuwa washikadau katika sekta hiyo wamejitahidi ili kuhakikisha kuwa vyuo hivyo vya kibinafsi vinawahudumia wanafunzi vyema, na hivyo serikali inafaa kuzingatia haya na kuzingatia unafuu wa ushuru kwa bidhaa kama vile vya ujenzi na mengine. Kibathi pia amehakikishia kuwa kozi maalum zimeongezwa ili kusaidia wanafunzi kuwa Watoe suluhisho kwa maeneo mbalimbali ambayo inahusu jamii nchini.
Request to the government is first to grant corporate tax and personal relief to private universities. Secondly, to provide waiver and stamp duty on land donated for university establishment. And thirdly, to provide waiver on donated equipment for university education. It's worth noting that the government has progressively reduced government scholarships in favor of loans and bursaries, starting with students who sat for the KCSE exams in the year 2023-24 placement cycle, and delinked university placement by KUCCPS from funding. Fewer students are now coming to the institution because we don't get the normal allocation. So as an institution, we are looking for innovative ways, innovative courses which will attract greater university to the market out there. And that's what we are endearing ourselves towards. But on top of that, since that has happened and that is happening, we are thankful that the government is also listening to us, and we're asking for them as a government to help us in different ways.
Na tukiachana na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba wakereketwa wa kutetea amani nchini DRC wanahimiza kurejeshwa kwa amani inayodumu kote nchini humo. Wakiongozwa na Colonel Naanga, wamesema kuwa wanatarajia matokeo ya uchaguzi kuwa ya haki kwa mwananchi, kwani serikali sasa ya DRC imeshindwa kuwaongoza wananchi hao. Uchaguzi wa nchi ya DRC itafanyika tarehe 20 Disemba, nchi hiyo ikikumbwa na vita na ukosefu wa amani.
Entendu qu'il est malheureusement établi que le régime actuel de Kinshasa a instauré plutôt un mode de gouvernance des antivaleurs telles que la corruption, le détournement des deniers publics, la spoliation des biens publics et privés, le tribalisme, la discrimination, les mensonges, la chasse à l'homme, l'instrumentalisation des institutions de la justice et des services d'État, la manipulation tribalisée de la justice, les arrestations arbitraires, les assassinats, les crimes économiques, la glottophobie et l'exclusion ainsi que la division et la
Naam, tukiachana na taarifa hiyo, taarifa ambayo tunazidi kufuatilia kwa kina zaidi kwa sasa, tunarejea hapa jijini Nairobi ambapo Chuo Kikuu cha Nairobi hii leo kinaandaa hafla ya 70 ya kufuzu kwa mahafali. Mahafala hawa wapatao 5700 watatunukiwa vyeti mbalimbali kama vile diploma, shahada na hata uzamifu. Hebu kwa sasa tuvuke moja kwa moja tusikilize ni kipi ambacho kinajiri katika Chuo Kikuu cha Nairobi.
And as such, it's my most humble duty to step into the big shoes of the Chancellor and preside over today's graduation. At this juncture, allow me to pay a generous tribute to Dr. Vijoo Rattansi for her steadfast and exemplary stewardship of the university through the last 10 years. She is the manifestation of the saying that still waters run deep. Amidst many endless challenges, Dr. Rattansi has navigated around the monumental hurdles and pressures that the chancellorship has thrust upon her. She has been the quintessence of wisdom and leadership, under whose guidance we witnessed significant governance and administrative reforms. I take this opportunity to thank her for accepting the challenging role of chairing the University of Nairobi Foundation Board of Trustees with a view to delivering financially sustainable university. I take this opportunity to assure her of the Council's unqualified support in this onerous role.
I wish Dr. Ratansi every fulfillment in whichever additional sphere of calling she chooses to apply her precious energies in the future. As a university, we hope to carry forward her enduring legacy and to ensure that the university attains scholarly excellence, not just by continental standards, but also to achieve a world-class status. To the graduates of today, I congratulate you most sincerely. Graduation is no mean feat. You know the journey you have traveled up to today. You have reached this far, a sort of a happy ending, if I may say so, for those who may wish, those who have no wish, or have no wish to further their education further, you have triumphantly carried out the weight of expectations from your parents, guardians and families, and the promise of a better future for generations that will follow you. We join you on this occasion in a hearty celebration for this success. Out here, we look upon you to contribute to generating solutions to overcome socioeconomic, political, and other challenges that afflict humanity. The climate is changing, the economies of the world are in turmoil, and even as a nation we are experiencing economic hardships which we need to collectively solve by playing our part as a civic responsibility. The world is looking upon you with high expectations.
Bila shaka mtazamaji, ndio hafla ya 70 ya mahafali ambayo inafanyika kwa sasa katika chuo kikuu cha Nairobi. Taarifa hiyo tunazidi kufuatilia kwa kina zaidi, tutakujuza kwa mapana na marefu mwendo wa jioni, lakini kwa sasa wacha tuchukue mapumziko mafupi. Tukirejea tunakuja na mengi zaidi, kwa hivyo usiende mbali. Naam, karibu tena mtazamaji, ni kuarifu mengi zaidi. Kina mama katika kaunti ya Pokot Magharibi wanaendelea kupewa mafunzo ya jinsi ya kujizuia dhidi ya dhulma za kijinsia kama vile ukeketaji na ndoa za mapema. Washikadau wamezamia hatua hiyo katika juhudi za kupigana dhidi ya dhulma za kijinsia. Kwa sasa tunaungana naye mwandishi wetu wa kaunti hiyo Andu Juma ambaye anahudhuria kongamano hilo mjini Kapenguria kwa mengi zaidi. Andu Juma, kwako mpira.
Shukran na asante. Kutoka kaunti ya Pokot Magharibi, leo hii tumekongamana katika eneo hili kama tu njia moja ya kutoa hamasisho dhidi ya dhuluma za kijinsia ambazo mara kwa mara huchangiwa na wakazi wa eneo hili. Na leo hii vijana wameweza kufika eneo hili katika kutoa hamasisho kwa kina mama na kwa wakazi wa eneo hili ili kuhakikisha kwamba hali ya dhuluma za kijinsia inazidi kupungua. Hebu kwanza tusikie wale ambao wanahamasisha kina mama hawa wanasemaje.
Kwa majina naitwa Irene Cheruto Chemelei, mimi ni mkaaji wa West Pokot hapa. Nimefanya kazi kwa muda na shirika la IREP Foundation. Lakini kwa sasa hivi nafanya kazi na shirika lisilo la serikali linaitwa CCGD. In full inamaanisha Collaborative Center for Gender and Development. Ni NGO ambayo imefika West Pokot County na ofisi yao kuu iko Nairobi, lakini mimi ndio nafanya kazi hapa Pokot. Na leo hii tumeamua kuwa na trainings mara mbili. Leo kuna trainings CCGD wamesupport inaitwa Women Economic Empowerment ama Entrepreneurship Training. Ni training ambayo inaangazia empowerment ya mama. Ndio maana tukiangalia messages zetu kama what women want, tunajaribu kuangazia ni nini mama anahitaji ili aweze kujiendeleza kibiashara, kwa sababu wako na matamanio lao la kimaisha, matamanio ndani ya roho zao, lakini hawajapata ile nafasi ya kufanya biashara. Ndio maana pia tumesema lazima tufanye women empowerment ili pia tupunguze GBV, because boma ikikosa pesa, boma ikiwa na njaa, ndio unaona cases where GBV ziko juu ni wakati poverty iko kwa familia.
Kwa hivyo wengi wa wale huwa tuna deal na wao ni survivors wa GBV. Kwa hivyo ndio tume encounter wale ambao wamepitia GBV, either hata kibiashara kuna wale ambao wamepitia kukatazwa kufanya biashara na waume wao ili wakae tu pale nyumbani. So ndio tumepitia kesi nyingi sana za GBV.
Ni mojawapo ya miradi ambayo inaendeshwa katika kaunti hii kama tu njia moja kupunguza vita dhidi ya dhuluma za kijinsia.
Naitwa Stella Chepeng'at. Nimefurahi kukuja hapa. Tumeweza kufunzwa maneno ya FGM na haswa area yetu ya West Pokot ndio FGM hiyo inasumbua. Na jambo lingine, ndoa za mapema. Tumeweza kufunza ni mzuri mtoto akae mpaka akomaa ndio aweze kuolewa. Na mahari ambayo inalipwa kama mtoto ni mdogo haifai. Afadhali mtu akuwe mtu mkubwa ndio akiolewa aweze kutunza familia yake na ajue maana ya kuolewa.
FGM ama TUM, kukata watoto wasichana, ni kitu ile tulikuwa tunafanya zamani. But saa hii inatakana ni kitu imeisha. Unajua ni kama kitambo watu walikuwa wanavaa ngozi. Hakuna mtu anavaa ngozi saa hii. So tukisema tuache FGM vile tuliacha kuvaa ngozi, ni kitu inaweza achika.
Kutoka kaunti ya Pokot Magharibi, jina langu ni Andrew Juma na kwako studio.
Naam, asante sana Andrew Juma akiwa anatujia moja kwa moja kutoka kaunti ya Pokot Magharibi. Serikali ya kaunti ya Taita Taveta imelaumiwa kwa kutofuata kikamilifu sheria za uajiri kutokana na orodha ya majina ya waliopendekezwa kuajiriwa katika nafasi za manispaa ya Voi na ya Taveta. Kulingana na baadhi ya wanaharakati kule Taveta, orodha hiyo imekiuka sheria kwa kuwabagua wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Na sasa wanataka Gavana Andrew Mwadime kudurusu upya orodha hiyo. Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hiyo.
Wito unatolewa kwa gavana wa kaunti ya Taita Taveta Andrew Mwadime pamoja na bunge la kaunti kuzingatia sheria na kanuni ambazo zinahitajika katika kuajiri wale maafisa wa manispaa. Haya ni kutokana na baadhi ya wanaharakati wa utetezi wa haki za kibinadamu katika kaunti ya Taita Taveta ambapo wameangazia swala hili wakisema kumekuwa na ubaguzi wa jinsia ya kike pamoja vile vile wale ambao wanaishi na changamoto ya ulemavu na vijana. Na sasa tutakuwa tunapata basi hisia zao wakizungumza na waandishi wa habari maeneo ya Taveta.
Kwanza hili swala kuu la wamama kusaulia katika hiyo listi imetuumiza sana, kama mimi kijana na kama mimi mwanamke. Inadhihirisha ya kwamba viongozi wetu hawaheshimu katiba ya Kenya, ili hali wako na nguvu na mamlaka na wanafaa wao kuheshimu kama vile tunavyoiheshimu sisi, kwa sababu ndio mwongozo wa nchi na serikali. Kingine pia tumeona kwamba walemavu hawajahusishwa kama vile mwenzangu alivyosema. So wakati wanafanya haya mambo ni kwamba wameyafanya bila kuyakalia chini na kuyatafakari kwa kina, ambayo sisi kama wakaji wa Taveta imetuuma sana na kuona kwamba viongozi wetu wako katika ofisi husika ambazo hawafai kuwa. Kama watafanya maamuzi ambayo si sahihi, ina maana ya kwamba hawafai kuwa katika hivyo vyeo ambavyo walivyokalia.
Kweli Taveta na Voi imetolewa ni kabila moja ya municipality. Si sawa. Lazima angeweka mtu mmoja. Kuweka mtu mmoja, ungeweka hata mtu yoyote. Hatujasema lazima apatiwe Mkamba ama apatiwe nani. Ni mtu yoyote tu mwenye amezaliwa Taveta, mwenye amekulia Taveta.
Uteuzi ambao umefanyika kufikia sasa, sisi kama vijana tunahisi si sawa, manake vijana tumetengwa katika nafasi hizi. Kwa hiyo tunaomba bunge litupilie mbali wale ambao wameteuliwa, kuweze kuwa na usawa katika uteuzi. Vijana wawekwe, walemavu wawekwe.
Listi kama zilivyo zinakiuka misingi ya kikatiba ambayo inazungumzia kwa mfano the one third gender rule. Na tumeona listi zote mbili, ile ya Voi na ya Taveta. Taveta katika listi nzima mwanamke ni mmoja na Voi mwanamke ni mmoja. So kwa kigezo hicho, ni muhimu bunge la county liweze kureject hiyo list ili kushinikiza governor alete list ingine ikiwa imehusisha wanawake pia katika hilo swala. Kuna jambo lingine la msingi la kuzingatia kwamba ukiangalia katika objects za devolution, mojawapo ni inclusion. Na ni swala ambalo singependa kulizungumza sana, lakini itabidi tuliseme kwa sababu lisilobudi hutendwa. Tumeangalia katika manispaa zote mbili, kwa bahati nzuri ama kwa bahati mbaya,